Napendaga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema mpaka hivi sasa. Nimefika, nimecheki weight. Pili, napenda kumshukuru sana kocha yangu ambaye ndio bosi wangu. Pili, napenda kuwashukuru sana maboxers ambao wote nilioko gym walionipa support na wanangu wote wa Mabibo, Manzese, wote waliotoa support zao katika kunipa support ya kujiandaa katika hii fight. Nimejiandaa vizuri, wa Malawi nawajua wazuri na nawaheshimu pia. Kwa hiyo nimejiandaa kupata matokeo ya aina yoyote yale, lakini matokeo ya ushindi.
Sawa, tunafahamu una train Fair Heroes. Tutarajie kitu tofauti, yani ongezeko kutokea pambano la mwisho?
Kuna vitu vikubwa ambavyo nimeongezwa kutokana na fight ya mwisho ambayo nilipoteza dhidi ya Juma Choki. Kwa hiyo master ameona wapi nilipopungukiwa na yeye ameamua kuniongeza vitu vingi zaidi na zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo siku ya kesho nitavionyesha vitakuwa kama surprise yani.
Watanzania watarajie KO.
Boxing ni mchezo wa kujiandaa, najua Wamalawi ni wagumu, wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo na mimi waga nampokea mtu jinsi anavyokuja. Akija kwa kukurupuka mimi namaliza pambano mapema tu, siwezi kumwacha. Kwa hiyo sasa Watanzania nawaahidi kwamba huyu ndo atalipa kile kisasi ambacho mimi nimetoka kupoteza kwa Juma Choki. Yeye huyu Malawi ndo atakibeba, nitamuuliza kwa nini mimi nilipoteza hii fight ya mwisho.
Kwa hiyo akicheza kama begi
Yaani kitu ambacho nilimpa option mbili tu. Amalize nimpige kama begi au akubali tu nimpige KO mapema ili asipate shida. Lakini akikubali amalize basi nitamnyanyasa sana raundi zote, hakuna ambayo raundi kwake atapata uafadhali.
na lolote.
Imekuwa ni nadra sana kwa mabondia wa Tanzania kupata KO. Tumeshuhudia mapambano ya hivi karibuni, imekuwa ni changamoto kwa mabondia wa Tanzania kupata KO. Pengine wewe unauthibitishia vipi umma wa Tanzania, lakini pia unawathibitishia vipi mashabiki zako?
Cha kwanza napenda niwaambie mashabiki zangu wananiaminigi asilimia zote. Kwa sababu waga ya mimi sibahatishi, nafanya kile kitu ambacho nilichofundishwa na mwalimu Jimu ndo naenda kukirudia tu pale kwenye ringi. Kwa hiyo sasa hili swala KO sio kama mimi mwenyewe naenda nalo, ila bali nitalichukua endapo mpinzani atafanya mistake zake na mimi nitamaliza mapema tu bila kuchelewa.
Kocha, dakika 2, namna ambavyo umemwandaa, umemfua, umemnoa, hata tatu eh?
Raundi ya tatu anapigwa leo. Ongea kama mganga.
Sogea kidogo kidogo kidogo. Set kwenye frame. Uko sawa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Abdul Ali Salim, ni mkurugenzi kutoka Fair Heroes Fitness Club au Fair Heroes Sport Promotion na ni kocha wake na Nasibu pia. Kusema ukweli, mara ya mwisho tulipoteza pambano kwa mistake ndogo ambazo zilitokea kwa Juma Choki, lakini hatujakaa sawa kwa sababu stress zilikuwa nyingi sana kwa ile fight. Sikuweza kulala kwa miezi kadhaa hivi kwa sababu ilikuwa ni surprise, kwa sababu tulijipanga, lakini mistake moja iliyotokea kwa Nasibu ikasababisha miezi kadhaa tukawa hatupati usingizi. Kwa hiyo kisasi kipo na Malawi ameingia kwenye 18, atalipa kisasi. Kesho tunalipa kisasi na Malawi atafute pa kwenda. Yaani ikiwezekana, nimesema kwamba akienda chooni leo usiku ameze tishu igome kupita kwenye koo ili kesho asije kwenye ulingo. Lakini kama atakuja kwenye ulingo, biidhnillah, sijui kama jamaa atamaliza raundi 8. Yaani hamalizi, afike hata raundi 3 kusema ukweli. Kweli kabisa. Naongea kweli kabisa, ni moyo wangu namaanisha ninachokiongea. Malawi sijui kama atatoboa raundi 5. Kwa sababu bondia namjua, bondia wangu namjua, nimemtrain na naelewa kitu gani anaenda kukifanya. Na mistake ambazo tumezipata kwenye fight ile ya Juma Choki ndio mistake ambazo tumejifunza kuelekea kwenye fight nyingine. Japo kila bondia tunaopigana naye lazima tubadilishe mchezo. Na ndio maana kwa Juma Choki Nasibu alicheza mchezo tofauti na leo anaenda kupigana na Malawi, anaenda kucheza mchezo mwingine tofauti na mchezo ambao ametoka kupigana kwa Juma Choki. Kwa hiyo tunajifunza kila siku. Mimi ni mwanafunzi, najifunza kila siku na hakikisha mwanafunzi wangu namtrain vizuri. Kwa hiyo tunaenda kufanya kitu kikubwa kesho inshallah. Watu wajiandae, watu wajiangalie fight. Naamini Nasibu anaenda kumkalisha mtu KO round ya 3. Kama sio ya 3 basi ya pili.
Ya tatu nasema.
Lakini hamalizi 8 kabisa.
Ya tatu.
Yaani hiki naongea hamalizi round 8. Yaani namaanisha.
Nimeshaona.
Alafu pia hao wengine ambao tulishapoteza kwao, namwambia mjuma wangu, mdogo wangu Juma Choki ni mdogo wangu sana, ana discipline sana. Lakini naye siku moja tunamhitaji kwa sababu
Na Ibra pia.
kuna namna ilifanyika, lakini hiyo namna ambayo ipo tunahitaji. Ibra amekimbia pambano. Ibra alitaka apigane na Nasibu, lakini kwa bahati Mbaya au nzuri kwa upande wake, kwa bahati mbaya kwangu, lakini kwa upande wake promotion yake imeamua itubadilishie mpinzani. Lakini Ibra alitaka kupigana na Nasibu, mwisho wa siku kabadilisha matokeo, akatuambia bana tunamleta mpinzani mwingine, lakini Ibra still bado tunamhitaji. Lakini kuna mdogo wangu Juma Choki naye tunamhitaji. Tunamwambia Ibra tukimalizana na Malawi ajiandae.